Tunayo mapenzi mema ya kuhakikisha kwamba tunashika mkono mtumishi wa Bwana, lakini kwa ajili ya ratiba yetu ambayo imeshatuacha, tunaweza tukafanya hivyo hata baadaye, ili ratiba yetu kule nje isiharibike. Niwaombe wale ambao mnataka kufanya hivyo mtafanya baadaye, ili tuendelee na ratiba yetu iliyoko mbele yetu na mambo yatakaa sawa sawa. Basi baada ya maombi hayo, naomba tuketi.
Niwapongeze sana wanawake kwa ajili ya kumaliza kambi hii ambayo ilikuwa inaandamana na kumtukuza Mungu kwa jinsi ambavyo amemsaidia mkurugenzi wetu wa section kusimama kwa miaka yote hiyo 25 mfululizo. Hebu tumpe Bwana sifa. Si kitu cha kawaida. Katika utumishi huu huwa kuna changamoto nyingi sana ambazo watumishi wa Mungu huwa tunakutana nazo, lakini kama mtu ameweza kwenda miaka hiyo yote 25 bila kuteteleka na bila kuiacha imani, lakini vile vile kutunza ushuhuda, tunapokuwa hai tunahitaji kujipongeza kwa jambo hilo. Nilipokuwa nakuja na mimi nikaanza kujitafakari, yaani imenifanya na mimi nifikirie, kumbe unahitaji wakati mwingine ukiona Mungu amekupitisha mahali fulani, kama ambavyo tunasherehekea happy birthday, ni nzuri kutulia kidogo na kusema Bwana, hata hapa umekuwa Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwangu binafsi limekuwa tena changamoto, lakini nashukuru kwa ajili ya heshima kubwa hii ya viongozi mbalimbali, tukianza na mke wa makamu askofu mkuu kuwepo mahali hapa. Tunashukuru sana kwa kutuheshimu. Asante sana. Nimefurahi vile vile kumuona mama yetu ambaye amekuwa mkurugenzi, nadhani ndo alikuwa wa pili baada ya mama Kimaro kuondoka pale Arusha, akachukua nafasi yake mama Matero. Nimefurahi sana kukuona na mwinjilisti wetu wa kitaifa. Kwa kweli nashukuru sana. Huu ni uzito wa ajabu na ni heshima pekee. Asante katibu wa jimbo kwa kunipa nafasi, lakini nimefurahi kuwaona wachungaji, watumishi wa Mungu mlioko mahali hapa na mzee wetu Kaema, mzee wa muda mrefu sana katika eneo hili. Jamani, hebu tumtukuze Mungu. Basi nilijua nimechelewa, nikajua basi angalau nitawahi hayo maadhimisho, lakini nashukuru kwa kupewa nafasi hii ya kusema neno la shukrani. Tuko pamoja na yote yanayoendelea mahali hapa, na tunakutia moyo mtumishi wa Mungu, songa mbele. Imekuwa ni mwanzo. Bahati nzuri umesherehekea miaka 25 ukiwa bado kijana. Kwa hiyo ninajua kuna miaka mingine mingi ya ushindi mbele yako. Mungu akubariki sana. Asante kwa nafasi hii. Asante katibu.
Nawasalimu katika jina la Yesu. Kuna muda labda nitaongea, naomba tu niimbe. Lakini napoimba wimbo huu naupenda kwamba cha kutumaini sina ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha. Jamani, amina. Na nitakapokuwa nikiimba huo wimbo, nimemwambia Mungu, nimetafuta shukrani ya kumpa Mungu. Roho Mtakatifu akaniambia nifungue kanisa moja, lakini nisomeshe mchungaji mmoja chuo cha Biblia miaka 3. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aseme nami ni nani anaenda chuoni, na mwaka huu lazima kanisa liishe, na inapofika Disemba litakuwa lina watu, maana imetoka kwa Bwana. Sasa ninapoimba huu wimbo, hebu ungana nami kujenga hilo kanisa. Kiwanja nimepata, ninacho, nina kiwanja mkononi, ni kujenga tu, kiwanja kipo. Naomba chombo hapo, alafu niweke hiyo cha kutumaini sina.
Assemblies of God, idara ya maombi taifa, inawakaribisha kushiriki katika maombi yatakayofanyika kwenye kila jimbo nchi nzima. Wahusika ni maaskofu wa majimbo, waangalizi, wachungaji na idara zote pamoja na washirika wote. Makambi haya yataanza tarehe 18 mwezi wa 7 hadi tarehe 22 mwezi wa 7, yaani tarehe 18 ni kuwasili na tarehe 22 asubuhi ni kuondoka. Kumbuka, maombi haya ni ya kufunga na kila siku jioni kutokana na maombezi ya kufunguliwa wenye magonjwa na wenye mahitaji mengine. Huu ni wakati wa uamsho. Njoo tuombe mpaka uamsho utokee. Tangazo hili limetolewa na uongozi wa idara ya maombi taifa.
Katika milima na mabonde.